Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na fadhila zake. Yeye ndiye ametujalia na kutuwezesha kukutanika hapa na kukamilisha jambo hili la ndugu yetu, jamaa yetu, sahiba wetu. Si kwa hila na nguvu zetu, bali mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Namtakia rehema na amani kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na juu ya hali zake na sahaba zake. Sijakusudia kuongea sana kwa sababu nilikuwa hasa nataka Sheikh Msafiri ndo aongee, lakini ninaamini kwamba Sheikh Barusa na Sheikh Msafiri mwenyewe wakarudisha karata kwangu. Nashukuru kwa nafasi hii. Kwa ufupi, hotuba ya ndoa lau tungeitafsiri ingetosha kuwa ni nasaha kwa siku ya leo. Kubwa zaidi, tumehusiwa kuwa wacha Mungu katika maisha yetu ya ndoa na jumla ya maisha yote tunayoishi. Ndoa zina changamoto nyingi sana, zina changamoto nyingi sana, lakini zikabili changamoto hizo kwa mambo makuu mawili. Msimamo wako katika dini ndio jambo la kwanza. Msimamo wako katika dini ndio jambo la kwanza, msimamo ambao itakuwa ni sababu ya mwenzi wako kunyooka kukufuata wewe. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wewe ndio kiongozi. Na siku zote tunaambiwa daiman, kimvuli hakiwezi kunyooka ikiwa mti umepinda. Wewe ni mfano wa mti na mkeo ni mfano wa kimvuli. Atanyooka ikiwa utanyooka na atapinda ikiwa wewe utapinda. Kwa cha kwanza ni msimamo wako katika dini na kuhakikisha unatafuta mtu sahihi wa kumwongoza na kumpa maelekezo ya dini. Jambo hili itakuwa ni sababu ya kupata furaha katika maisha yenu ya ndoa. Dini isimame ndani ya nyumba, dini isimame katika maisha yako, na taalimu ya mambo ya dini iendelee katika nyumba yako. Changamoto ndogo ndogo hazikosekani kwa nyumba zote, zipo. Na tunapoona watu wameishi muda mrefu na wengine mpaka kuzikana, haimaanishi kwamba hawakuwa na tofauti katika maisha yao ya ndoa, bali tofauti zilikuwepo, lakini kikubwa wakawa ni wenye subira juu ya tofauti zao. Mwisho, nisema siongei sana. Mwisho, napenda kuwajulisha wanawake wote wakiwepo wake zetu, wanaume wameumbwa, ama wanaume ni kama ugali.
Ugali, unajua ugali wanaume ni kama ugali, lakini wanawake wao ni kama mboga. Na maana hii, unapoletwa ugali ukatengwa hapa, utaona mtu akichukua ugali kisha anacheza kama draft. Kuna nsansa, kuna dagaa kidogo, kuna kisamvu, kuna nyama ya kukaanga. Lakini kwa ugali hatujawahi kuona umeleta ugali sehemu moja aina nne alafu mboga moja. Ugali mmoja lakini unakuwa na mboga nyingi nyingi. Sasa sisi wanaume ni kama ugali, alafu wanawake ni kama mboga, lazima wawe wengi. Sasa kila siku tu ugali na dagaa, ugali na dagaa, dagaa, kisamfu, nyama kukaanga, uongeze naye ajue kwamba yeye ni kama mboga, kwamba hatakuwa yeye tu. Yani ili mzee wa kazi ukae sawa sawa, ujipange kuongeza, au shakamatwa? Hapana, najua atakuwa huko sawa, ili wanawake walitambue. Lakini katika hili cha kusikitisha, wanawake wengi huwa wanafanya juhudi kubwa kuhakikisha mwanamume asiongeze mke, na inapotokea ameongeza mke itakuwa vita nusu ya kuuana. Lakini hawasikitiki sana ikiwa atasikia kwamba mume wake ana mtoto wa nje ya ndoa, atacharuka, lakini kidogo tu yanaisha. Atakwambia tu mimi huyo simtambui na sitaki umlete hapa. Lakini akisikia amefanya jambo la dini ambalo linamruhusu, inakuwa ni vita. Wanawake, hilo mnatakiwa mlitambue kwamba Uislamu unaruhusu mume kuwa na mke zaidi ya mmoja. Hata aya iliyokuja kutoa ruhusa hiyo ilianza na wawili. Allah Subhanahu wa Ta'ala alianza na wawili, kwamba huu ugali ili ulike vizuri, basi angalau mboga ziwe mbili. Lakini upande mwingine, wanawake wanajikuta wanachukia swala la ukewenza kwa sababu ya misimamo ya baadhi ya wanamume. Mume au mwanamume anapoongeza mke wa pili ama watatu, hujikuta wanaume wengi wanaelemea upande wa mke mpya, yule wa zamani wanamuacha kalmuallaqa, kama kitu kilichotelekezwa. Tunajua hakuna mwadilifu wa moyo kwamba alinganishe mapenzi ya wote wawili, hakuna anayeweza kudhibiti hilo. Lakini usionyeshe waziwazi kwamba umeegemea upande mmoja, yule mwingine na kuwa huna habari naye tena. Hili pia ni miongoni mwa sababu ambazo zinawafanya wanawake waogope kuongezewa wenzao. Kwa hiyo nasaha zangu kwa ufupi ni hizo. Sasa Zaid alinionyesha akaniambia, ongea sana. Nikamwambia hamna, mimi sijazoea kuongea sana. Hata hivyo nimejitahidi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika watu ambao ni waadilifu katika ndoa zetu, na atujalie kuendelea kuturuzuku vizazi vilivyokuwa vyema, na waliofunga ndoa leo Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie sahla katika maisha yao, na ajalie mapenzi na huruma baina yao, na waruzuku kizazi kitakachokuja kutambua thamani yao na hasa kusimamia Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinatosha.